Kilo 5 sasa kwa Dar es Salaam itakuwa inauzwa shilingi 5328. Lakini kwa Arusha utauzwa shilingi 6173 badala ya shilingi 6324. Kwa mkoa wa Kigoma utauzwa shilingi 6484 badala ya 6635. Na upande wa Shinyanga itakuwa ni 6390 badala ya 6500. Songwe itakuwa ni 6385 badala ya 6536 na mikoa mingine kama ambavyo itaonekana. Sasa kwa wastani ukifanya mchanganuo vizuri utaona bei elekezi katika maghala ya Dar es Salaam, yani ex warehouse price, itakuwa ni shilingi 45,280 kwa kiasi kisichopungua tani 30,000 zikinunuliwa kwa pamoja. Aidha, bei ya jumla zitakazopatikana kila kituo cha mauzo kwa kiasi cha mbolea kisichopungua tani 10 au zaidi kitanunuliwa kwa pamoja, nayo bei itabaki hivyo. Kwa bei ya rejareja kwa mkulima wa mbolea aina ya urea kwa mikoa ya kanda ya mashariki, kanda ya kati, kusini na kaskazini zitakuwa kati ya shilingi 47,100 mpaka hadi shilingi 55,800. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwamba mikoa ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini na ziwa, bei elekezi kwa mbolea aina ya urea itakuwa kati ya shilingi 52,400 mpaka shilingi 59,700. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wetu ahakikishe kwamba hizi mbolea sasa ndio zinatumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwamba mfumo huu wa ununuzi wa pamoja unaweza kuwa na manufaa makubwa sana, hasa tukitumia vyama vya ushirika badala ya kutumia makampuni ya kibiashara. Vyama vya ushirika yani AMCOS wanaweza wakajiunga kwa pamoja, wanaweza wakaagiza nao wakashiriki kwenye ununuzi wa pamoja, kwa sababu vyama vya ushirika sio kwa ajili ya kufanya biashara. Maanake ile sehemu ya biashara ile ya faida ambayo inaenda kwa makampuni, wao kama vyama vya ushirika watakuwa hawana hiyo faida, sababu wao ni watu wa huduma. Hivyo basi ina maana wangeshiriki, bei ingekuwa ni nzuri sana kwa upande wa wakulima. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwahamasisha na kuwaomba vyama vyote vya msingi, vyama vikuu vinavyoweza kuagiza mbolea kwa pamoja vifanye hivyo ili kuhakikisha kwamba wanachama wao wanapata bei ya mbolea ambayo ni ndogo na ile ambayo itakuwa na tija na wananchi wake wataweza kumudu. Kwa hiyo hilo itatusaidia sana. Kwa hiyo niombe washirikiane na wenzetu kwa pamoja na wenzetu wa TFRA, yani mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kuhakikisha kwamba nao wanashiriki kikamilifu. Sasa basi, wakati sisi kama serikali tumeweka huu utaratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo tumeziweka, yapo baadhi ya maeneo na baadhi ya makampuni yamekuwa yanakiuka taratibu. Unakuta kwa tumeweka utaratibu kwamba hii mbolea zote zinazoagizwa zinatakiwa kutumika hapa nchini kwanza kabla makampuni hayo hayajaruhusiwa kwenda kuuza nchi za nje. Kwa kipaumbele ni mbolea, upatikanaji wa mbolea hapa nchini. Kwa hiyo basi makampuni yoyote yahakikishe kwamba yanazingatia hizi taratibu, na yeyote ambaye anataka kwenda kuuza nchi za nje basi afuate zile taratibu za sheria kama zilivyo, ikiwa ni pamoja na kupewa kibali. Akipata kibali hatuna shida, tutawapa, tutawaruhusu waende kuuza. Sababu kuna makampuni mengi yanataka sasa yawe yanaagiza mbolea kwa wingi, zinakaa Dar es Salaam, alafu wanaenda kupeleka kwenye nchi zingine. Utaratibu huo sisi tunaruhusu. Kwa nini tunataka iwe ni kitovu kwamba sisi kama ikionekana kuna upungufu wa mbolea basi tunachukua mara moja tu, inakuwa ni rahisi kupatikana kuliko mpaka tena waanze kuagiza. Kwa hiyo tunaruhusu. Lakini kwenda kupeleka mbolea nje ya nchi au kutorosha, kampuni yoyote itakayopatikana inafanya hivyo, tutaichukulia hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya leseni na kuizuia kutokufanya biashara hapa nchini. Hatutaruhusu kitu cha namna hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna baadhi ya makampuni yamekuwa yanajihusisha na uuzaji wa mbolea zisizokidhi viwango. Kwa lugha nyepesi tunaita mbolea feki. Kampuni yoyote itakayopatikana na tatizo kama hilo, sisi tutawachukulia ni wahujumu uchumi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya makampuni ya namna hiyo.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wote wazingatie hizi taratibu, wahakikishe mbolea inayoletwa ni ile ambayo imethibitishwa na taasisi zetu na imeonekana inakidhi mahitaji yetu. Tatu, tunapenda katika maeneo mengi ya nchi hii tumeshafanya utafiti na tumeiangalia ardhi yetu kama ilivyo. Tumeona ni aina gani ya virutubishi vinakosekana katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo utakuta kwamba si mbolea zote zinafiti katika kila eneo. Kutokana na hilo basi, tunaomba wakulima wafuate ushauri wa maafisa ugani, wafuate ushauri wa kitaalamu katika matumizi bora ya mbolea, ili mbolea namna ya kuweka na kuitumia iweze kuwa na tija. Kuna maeneo mengine mtu anaweka, unakuta kuna jua kali, anaenda na mwaga tu mbolea. Hasa ile inafanya kwamba ile mbolea yote ipotee na matokeo yake sasa haileti ufanisi katika uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo wakulima wazingatie taratibu na maelekezo wanaopewa na maafisa ugani. Hivyo basi, ni matumaini ya wizara yangu na serikali kwa ujumla kuwa punguzo hili la bei ya mbolea itawezesha wakulima kutumia mbolea zaidi na hivyo kuongeza uzalishaji na pia kuongeza tija na kuwa na utoshelevu wa chakula na malighafi hapa nchini. Na hivyo tutaweza kufikia sasa kuwa ni nchi ya kipato cha kati na uchumi wetu utaimarika vizuri na kuwa ni nchi ya viwanda. Kama kila kitu kitakwenda vizuri na watu watahamasika, kwa sababu tunajua kabisa sasa hivi viwanda vyetu kwa asilimia karibu 70 vilivyopo nchini ni viwanda vinavyochakata mazao yanayotokana na kilimo kwa kuongeza thamani. Sasa viwanda hivi vikiwa na uhakika wa malighafi vitaweza kufanya vizuri sana, na hivyo tutaweza kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana wetu, tutaweza kuongeza uchumi, tutapata fedha nyingi za kigeni na uchumi wetu utaimarika, na hivyo nchi itaweza kufikia malengo tuliyotarajia. Pia niwakumbushe wataalamu na wadau wa kilimo walioko ndani na nje ya nchi kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa kuwaelimisha wakulima, lakini pia kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uwekezaji wa kuwekeza zaidi katika maeneo ya uzalishaji, lakini pia katika uzalishaji wa mbolea. Niwaombe Watanzania wenye uwezo wa kujenga viwanda kwa kushirikiana na makampuni mengine ya nchi waje wawekeze kwenye ujenzi wa viwanda. Sisi wakati wote tuko tayari, tunaounga, na sasa hivi tunatarajia umeme baada ya mradi ule wa Stiegler's Gorge ukikamilika, bei ya umeme itashuka sana. Kwa hiyo wawekeze sasa katika uzalishaji wa mbolea. Tukiweza kufanya hilo, itatufanya sasa gharama zishuke karibu kwa asilimia 50. Kwa sababu mbolea asilimia kubwa ni gharama hizi zinazotokana na huu ndani, zinazotokana kutoka bandarini hapo. Kwa hiyo tukiachana na zile tukawa tunazalisha hapa nchini, hali itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba kila mmoja wetu azingatie na atumie hii fursa kwamba nafasi iko namna hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.